Je, amekuwa mzee? Uso wake umechakaa? Angalia mkono wake umesinyaa. Pete ya ndoa hiyo bado ipo? Je, rangi yake imefifia? Huu ni muda wa kumshukuru Mungu kwa kupewa huyu mwenzie. Uwe na moyo wa shukrani kwa zawadi hiyo. Siku ile uliahidi mbele ya Mungu kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kumpenda na kumheshimu siku zote za maisha. Na kwa ishara ya upendo na uaminifu ulivalisha pete kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, ulitimiza ahadi zako ya uaminifu na upendo? Yapo mengi yanayokuumiza unapomkumbuka mwenzako. Basi tunaingia kwa muda wa kusameheana. Basi wake wote wanaosimama mpige magoti mbele ya waume zenu. Wake wote wanaosimama wapige magoti mbele ya waume zenu. Mshikamane mikono. Wake wanaopiga magoti, kumbuka makosa mengi uliyotenda kinyume cha mume wako. Umemhuzunisha, hukumjali kama inavyokupasa. Pengine hata uaminifu ulikuwa mdogo. Alipokuja akichoka, umempa pole. Badala yake ulimkasirisha. Je, ulimpikia chakula? Je, ulimheshimu? Je, ulimtii? Je, ulimaibisha mume wako mbele ya watu? Ulimsengenya? Je, ulimnyima haki yake? Alipougua ulimtibu vizuri? Je, ulikuwa mtu wa kulalamika tu? Alipofanya mazuri ulimpongeza? Wazazi wake na ndugu zake uliwajali na kuwapenda na kuwaheshimu kama wako? Basi kwa hayo na mengine mengi umombe msamaha. Hebu inua macho mtazame usoni, mwambie mwenzangu, unisamehe makosa yangu. Inama kabisa sasa na umshike miguu yake kama alama ya unyenyekevu wako. Waume mnaosimama, tazameni wake zenu wanavyojishusha. Hebu wapeni msamaha kwa moyo wa dhati. Wainueni kwa mkono wenu wenyewe. Wainueni kwa mkono wenu.
Mwambie masikioni, mpendwa wangu, na kusamehe, wala usijali, sina kinyongo na wewe. Mwenzangu, nakusamehe, wala usijali, sina kinyonge na wewe. Hebu kumbatie na kumbusu utosini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni dhambi ya waume kupiga magoti mbele ya wake zenu.